Maandalizi naweza nikasema ni mazuri na tumeingia nusu fainali na mpira huko uwanjani na Watanzania wote wameshuhudia. Tumeweka damu changa ambazo zimefanya vizuri, vijana wanautaka mpira, wanaupenda mpira na wameonyesha kwamba wanaweza. Azam ni timu ya kawaida, tumecheza nao kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, tumewafunga goli 2-0. Kwa hiyo ni imani yetu kwamba tutafanya vizuri na tutajitahidi kuhakikisha kwamba mwaka huu kama tulivyokuwa tumesema makombe yote yaliyoko mbele yetu tuyachukue. Tumeanza na ngao ya hisani, tayari tunayo kibindoni, ligi kuu ya Tanzania bara tunaongoza, Mapinduzi tumeingia nusu fainali. Kwa hiyo ni kwamba timu imejipanga kuhakikisha kwamba malengo tu ya kusudia mwaka huu kuchukua ubingwa yanatekelezeka.
Yanga dhidi ya Azam FC, unamzungumziaje Azam katika michuano ya Mapinduzi? Anaonekana kwamba ndiye amechukua mara nyingi zaidi kombe la Mapinduzi.
Achukua mara nyingi, lakini hiyo ni historia. Sasa tunazungumzia Yanga ya sasa hivi. Yanga sasa hivi ndio Yanga ndio timu bora kuliko zote. Kwa hiyo tuizungumzie Yanga sasa hivi na sio Azam ya miaka ya nyuma iliyopita.
Tumeona wachezaji waliokuwa mapumzikoni kupitia peji za Yanga wanarejea katika mashindano ya Mapinduzi. Hii yote kuongeza nguvu katika mchezo wa finali, nusu finali.
Ndio maana nisema kwamba uongozi ulioko madarakani sasa hivi hauna utani na kikombe chochote. Kikombe chochote kilichoko mbele yetu tunakitaka. Kwa ndio maana sasa hivi tunazidi kuongeza nguvu, tufanye vizuri, tuwafurahishe washabiki wetu. Miaka 4 imepita hawajachukua makombe. Na sisi kama viongozi lazima tuache alama, tuchukue makombe yaliyoko yote mbele yetu. Labda ndugu yangu hujafuatilia, ukifika pale chuo cha sheria utamkuta kila siku Mwalimu Zaila yuko pale kuanzia saa 1 na timu ya wanawake. Kwa hiyo tumewekeza, umeona vijana basi lile pale wanakaa vizuri, wanavaa vizuri, wanapendeza. Umeona pasi wanacheza pasi za kufundishwa, sio pasi za kama wenzetu zile za kurukaruka, lakini tumecheza vizuri. Kwa hiyo nasema kama kufunga tumepoteza, tunakubali matokeo, lakini kama ni kutunza timu tunatunza vizuri, tunawalipa mshahara vizuri, wanafanya mazoezi vizuri, Mwalimu Zaila yuko pale. Lakini nikasema nitoe wito tu washukuru mashabiki wote wa klabu ya Yanga, klabu ya Simba wamejitokeza kwa wingi katika soka la wanawake. Tumekuwa tukiona zamani uwanjani watu hawaji, lakini unaona kabisa kwamba ushindani wa Yanga na Simba timu za wanaume sasa umehamia kwenye timu za wanawake. Umati huu ni mkubwa sana umejitokeza uwanjani.
Na timu inazidi kufanya vizuri kwa upande wa Simba, timu ya wanawake, lakini pia ukiwa kama uongozi, mnaona ni upande gani ambao timu pinzani unawapiku?
Kwa kweli mechi ya Simba, upande wa Simba nilikuwa siwaangalii wachezaji wao, nilikuwa mengi sana waangalia wa Yanga. Kwa hiyo nashindwa kucomment chochote kwa Simba.
MWAKALEBELA, kipindi dirisha bado la usajili liko wazi, ndio mmemaliza au bado kuna ingizo lote linatakiwa kuona?
Hiyo ndio sasa ni kazi ya mwalimu. Mwalimu akileta mapendekezo sisi tunatekeleza. Kwa hiyo yale aliyotuletea tumeshatekeleza. Kwa kuna mengine ataleta tutatekeleza. Kama unavyojua sasa hivi pale kwenye mashindano ya Zanzibar kule, obvious kuna vipaji vitaibuka. Kama mwalimu atakuwa amevikubali na vyenyewe tunavichukua.
Yanga mmekuwa na utaratibu wa visiwani Zanzibar kuweza kupata wachezaji na kuwafanya wawe wakubwa sana. Tutegemee kuweza kuona ingizo jipya kutoka visiwani Zanzibar.
Yaani Yanga huwezi kuitofautisha na Zanzibar. Wale ni ndugu zetu, ni wenzetu, na ukiangalia marehemu Karume ndo waanzilishi ambao wameisaidia sana klabu ya Yanga. Mama Karume ni mojawapo ya wasimamizi wa klabu yetu. Kwa hiyo sisi na Zanzibar tuna vinasaba. Yeah.